Mimi ni mwenye napatanga tu maneno yake. Nini mbaya? Nini mbaya?
Nigotee buda, ni nini nakusumbua? Au uko fiti? Ni nini? Mimi unashika mashavu buda, ni nini? Ni nini? Sasa ukishika matama hapa ni nini mbaya? Na mimi ni mtu wako, si mimi ni best yako. Kwani uko na kiu ni?
Niambie.
Ah, mimi niko fiti, nilikuwa natembea tembea hivi ni kuangalia angalia na bado uko hapa na umeshika tama. Mbona hata ninakupigia simu uchukui?
Umenipigia?
Eh, nimekupigia simu uchukui. Nini noma ni gani?
Pengine sikuwa na credit.
Sasa mimi ndio nimepiga tena unakuwa credit ya wewe.
Oh. Pengine sikuwa hata na transport.
Eh. Ni nini uko absent minded? Kwani kuna noma?
Una hii maisha saa zingine. Mbona hata wewe ulikuwa hapo.
Maisha imefanya.
Sikuwa na.
Si mumekuwa na huyu jamaa, hata nimekupotea hapa naona kidogo au nyiti na shangaa fomu ni gani? Kwani kuna kitu inakusumbua?
Sasa
Eh.
kwako umepika sumu?
Sasa napika tena sumu aje, si nifue. Kama uko njaa si ungenishtua ukuje mtaani tukule. Mimi nilikwambia bana, in case of anything unanishtua. Unakuja tunashirikiana.
Songa na hapa nikuulize swali.
Eh.
Na unijibu kama mwanaume.
Eh, nakujibu.
Kuna mwanamke
Eh, niko na mwana.
unatafutanga chakula, sio?
Si ndio?
Ukifika kwako upate umeleta chakula, ulikuwa ushaleta,
Aha.
lakini upate mwanamke ametoboa sufuria na unga amemwagia maji, utajuaje?
Hiyo nayo ni tricky. Kwani hawezi toboa, hawezi fanya hizo vitu zote kama wewe mwenyewe hujafanya kitu.
Wewe unijibu, wewe unijibu.
Unajua wajua ni mtu wangu, nakujua sana, nakujua. Eh, kuna kitu ulifanya na yeye akatoboa hizo masufuria. Hawezi fikiria.
Wewe usinijibu hapo. Unijibu. Nimesikia ulikuwa unani
Alikuwa amekwambia juu hiyo story.
Hajaniongelesha mimi, amenyamaza.
Amenyamaza tu. Sasa hii mambo ya kutoboa sufuria, kumwagilia unga maji, hiyo story yote imetokea wapi? Si ni drama, mshaanza vipindi bana. Na nyinyi ni watu
unijibu tu umepata.
Juzi tu nimeona tu mtaa.
na nyinyi ni watu mmeanza maisha juzi na mkikaa miaka 20 kama sisi.
Unajua watu wanakuwa na mashida mingi, pengine unaweza kuwa unaniuliza maswali lakini hata akili yangu haiko.
Oh, sasa
Akili yangu pengine inapika chakula, pengine ina.
Ah, nyie endeleeni bwana.
okay.
Wewe stress yako hata niachane na.
Eh, huyu jamaa achana na yeye.
Mimi nimeenda.
Sasa okay. Hii sufuria ni nini maana? Unajua umeniuliza swali hata nashindwa nikujibu nini. Utafanya nini ukipata sufuria imetobolewa na unga imemwagiliwa maji?
Sasa nataka unisaidie
Eh?
na nataka unijibu tu swali rahisi.
Eh.
Uko na suti?
Mimi sipangi suti. Si unaona look yangu inakuanga ni casual jeans, t-shirt.
Sasa unajua nani anakwanga atakuwa na harusi next week?
Na
Brayo. Alikwambia?
oh, niliona text lakini sijamjibu. Lakini kama anataka kuoa suti si tunanunua.
Lakini imagine nimeenda nikapata kama mama ameng'oa mkono mmoja wa suti. Wewe unacheka.
Huyo wewe, hebu nikuulize kabla uendelee.
Sasa nimeshindwa.
Uliingia soko asubuhi, huyo madamu ndio ulipata tu soko. Yaani uliingia soko asubuhi ukapata mtu vitimbi hivyo. Mara ametoboa sufuria amemwagilia.
Mkono moja hivi haiko. Suti nilishashona vizuri.
Eish, hiyo gesi yako ni tofauti bana.
Na
Hata kwa men
sasa ndio
conference hizo vitu unajua kidogo.
maana nilikuwa nakwambia ukikuja mahali upate kama mtu amenyamaza hivi, usimlazimisha kwa kuweke sijui mbona ameshikilia hivyo, mbona ana wasiwasi.
Okay, ile kitu tadu.
Nakupata.
Sababu wewe ni rafiki yangu, lazima tutajaribu tuende tuongee na wife wako tusikie ngori yake ni gani.
Yule ni mofaya, yule ni mofaya.
Mofa yaje?
Na nikuulize swali, unajua niko na maswali mingi.
Tunaweza muongelesha na uko na maswali mingi.
Ndio ulikuwa unataka kujua mbona nimenyamaza. Sasa ninakwambia, sasa nataka kukwambia mbona
Lakini kuna moja nimejibu. Tutamtafuta tumuongeleshe.
haujajibu kitu yoyote. Nimekuuliza
Tujaribu kumsikiza shida kwa inaweza kuwa wewe ndio problem.
ukipata mama ametoboa sufuria zote, amemwagia nini maji unga, utaduaje? Hujanijibu. Ulikuwa na harusi next week, umepata ameng'oa nini moja, mkono moja ya harusi ya koti, hujanijibu.
Hiyo kesi ni serious. Hizo vitu anafanya, I think kuna reason why anafanya hizi vitu.
Sasa unataka haya, wacha nikuulize swali sasa.
Mtu hawezi amuka ameng'oa, ametoboa sufuria, amemwagilia unga maji.
Chenye inaniuma zaidi bana, chenye inaniuma zaidi
Yaani wewe kuna kitu umefanya imemkasirisha. Na kujua wewe pia unakuanga na hope high bana.
ni sawa, achana na hayo yote. Chenye inaniuma, yule mtoto wangu wa mwisho, yule mwenye alizaliwa last month bana, yule jamaa yule mtoto anafanana na jirani.
Yeah. Yes. Ni kesi yako. Sasa hiyo kesi nani anaweza isort? Mtoto anafanana jirani, koti imekatwa, unga imemwagiliwa maji, sufuria imetobolewa.
So
Sasa hizo vitu mimi hata kama mimi ni best yako, sasa mimi nitasaidia. Mimi ni nini naweza fanya hapo?
hiyo sasa nimekujibu. Unaona, umekuja ukaniuliza habari yako. Sasa habari yangu ndio hiyo. Umeweza
Hiyo habari siwezani.
uwezani nayo sasa, enda zako.
Hiyo bro utajisort. Hiyo bro, hiyo utajisort.
Habari ya mwingine achana nayo,
Hiyo wacha tuachane na mambo ya watu kabisa.
habari ya wengine achana nayo. Wewe enda enda, enda tu, enda tu.
Otherwise wacha tuongee vitu vingine tofauti.
Habari yangu uwezani nayo, nimeshakujibu.
Wacha tuongee vitu. Haya sawa, tutaongea basi.
Sawa, bye. Nimekuja hapa sijui habari yako.